Wanasheria wabobezi wa masuala ya haki na uhalifu wa kimataifa kutoka nchi mbalimbali duniani wanakutana jijini Arusha kwa lengo la kutafuta ufumbuzi na njia ya kuboresha uhusiano kati ya nchi za Afrika na mahakama ya makosa ya uhalifu wa kivita ya ICC ya mjini The Hague, Uholanzi, pamoja na taasisi zinazohusu masuala ya haki na amani. Jaji Mkuu wa Tanzania Othman Chande akizungumza mara baada ya kufungua mkutano huo wa siku mbili, amesema migongano iliyopo baina ya nchi za Afrika na mahakama ya kimataifa ya ICC ni ya kimtazamo. Hivyo mkutano huo una umuhimu mkubwa katika kutengeneza njia ambazo zitaleta mawazo chanya ya kutatua matatizo ya nchi hizo bila kuvunja misingi ya haki na amani ya nchi husika. Mwandishi wetu Sechelela Kongola kutoka kaskazini mwa Tanzania, Arusha, na ripoti yenye ufafanuzi wa kina.
Wanasheria waliobobea katika masuala ya sheria kutoka muungano wa wanasheria wanaoshughulikia masuala ya haki na uwajibikaji Afrika wanakutana jijini Arusha katika mkutano unaotazamiwa kutoa mwelekeo mawazo chanya yatakayosaidia kuboresha mahusiano ya mahakama za kimataifa na nchi za Afrika, ikiwa ni baada ya nchi hizo kuonyesha kutoridhishwa na mahakama hiyo. Akizungumza mara baada ya kufungua mkutano huo, Jaji Mkuu wa Tanzania Othman Chande amesema pamoja na nchi 34 za Afrika kusaini mkataba wa Roma ambao ndio ulioanzishwa mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC, lakini yapo mambo machache yanayoleta mitazamo tofauti kati ya mahakama hiyo na nchi za Afrika.
Nchi za Kiafrika zinasisitiza kwanza amani, alafu ije mambo ya haki. Kwa hiyo kwamba mahakama iwaruhusu nchi za Kiafrika zitatue migogoro, kuwe na amani, alafu sasa vyombo vya haki ndio vifanye kazi. Lakini jambo la pili ni kwamba kuna kesi mahakama kule Hague ICC ambazo zimepelekwa kule na Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Lakini sasa swala linakuja kwamba nchi za Kiafrika liliomba Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kusitisha kwa mwaka mmoja kupeleka kesi kule ili nchi za Kiafrika zaidi kuleta amani.
Pia amesema nchi hizo za Afrika ziliomba viongozi wa Afrika wasipelekwe mahakamani katika kipindi chao cha uongozi, huku mkataba wa mahakama hiyo ukiwa hautambui kinga hiyo, jambo linaloleta migongano ambayo ni muhimu itatuliwe.
Lakini kitu ambacho kimejitokeza kwenye mkutano ni kwamba wajumbe wengine wanasema kwamba mahakama kwa muda mrefu inachunguza hali Colombia na nchi nyingine Georgia, lakini hakuna mtu yote kwenye hizo mikoa mingine ya dunia, Asia, Marekani wameshtakiwa, kwa nini wa Afrika?
Aliyekuwa mwendesha mashitaka mahakama ya mauaji ya kimbari ya Rwanda ICTR Boubacar Diallo amesema kuna muhimu kwa mataifa makubwa kuheshimu sheria zilizopo katika mkataba uliopelekea kuanzishwa kwa mahakama hiyo ili kuepuka migongano. Pia viongozi hao wamesema kuna muhimu kwa mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC kujieleza kwa nchi za Afrika ili ziweze kuwa na imani na mahakama hiyo. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.